Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Tunaendelea na darasa yetu ya Taalimu lmutaalimu, ikiwa leo ni ukurasa wa 43. Faslun fi tawakkul, faslun katika kutawakkal. Tawakkal, mkabidhi Mwenyezi Mungu mambo yako yote, lakini pia kuna maana ya kuamini imani thabiti juu ya yule ambaye umemkabidhi mambo yako. Ndio maana katika baadhi ya vitabu umeletwa mlango wa tawakkul na yaqini, kawekwa sehemu moja, kana kwamba ni mlango mmoja na kana kwamba ni maudhui moja, kwa sababu kimoja ni sababu ya chingine. Sasa hapa asema thumma la budda litalibi lilmi min atawakkuli fi talabi lilmi, kisha hapana budi kwa mwenye kutafuta ilmu na tawakkul katika kuitafuta ilmu. Wala yahtamu biliamri riziki, wala asishughulike, asihuzunike, asishughulike ikawa yeye anashughulikia jambo la riziki muda wote, anafikiria itakuwaje, nitakula nini. Wala yashghal qalbahu bidhalika, wala asiushughulishe moyo wake na hilo. Kwa hiyo kazi yako ni kusoma tu. Kuna mtu mwingine katika yale mambo ya kichuo chuo, ikiwa kuna hadhara kwao kwenye chuo anachosoma, mwezi mmoja mbele hata miwili, yeye anaanza kuhuzunika leo kwamba hana kanzu mpya. Sio taratibu za kiusomi. Chanana nayo mambo unataka, na kama Mwenyezi Mungu akuna heri ya wewe kupata hizo kanzu mpya kila siku, atakuletea kwa njia anayojua. Rawa Abu Hanifata rahimahullah an Abdillah ibn Harithi Az-Zubaidi radhiyallahu anhu sahibi rasulillah, ambaye ni sahaba wa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, amesema man tafaqaha fi dinillahi kafahu Allahu taala hammahu, mwenye kujifundisha dini ya Mwenyezi Mungu humtosha Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka hamu zake. Wewe ukiwa unasoma upo madrasa, lakini uko serious maana yake na jambo hilo, Mwenyezi Mungu atakutosha na hamu zako, aidha atakuletea unachokitamani kwa njia yoyote, au atakupa kanaa, moyo ambao unavumilia na unaridhika na kila kitu, ndio kashakutosha hivyo na hamu zako, huyu na hamu tena. Warazakahu min haithu la yahtasib, na umruzuku kwa upande asiyotegemea. Fa inna man ishtaghala khalqahu biamri rizki, hiyo ni qalbahu. Fa inna man ishtaghala qalbuhu, kwani hakika uliyeshughulika moyo wake biamri riziki, na jambo la riziki, minalquti walkiswa, miongoni mwa chakula na kivazi. Qallama yatafaraghu litahsili makarimi lakhlaqi, ni mara chache kupata nafasi ya kutafuta tabia nzuri. Ndio maana moyo wako kama unashughulika na mambo hayo ya kwamba lazima utakula nini, utapata nini, basi moyo wako unakuwa mara chache sana kupata nafasi ya kushughulikia mambo bora zaidi sana. Utakuwa unakwenda kwenye uovu, utakuamrisha uibe kitu cha mtu ili ufanikiwe kupata kile unachokitaka. Wa maali al-umuri, na mambo matukufu.
Qila, pamesemwa, da'il makarima, wacha mambo matukufu, wala tarhal libughyatiha, wala usisafiri kwa kwenda kuyatafuta. Waquud, na kaa, fa innaka anta taimu lkasi, wala hakika wewe ni mwenye kulishwa mwenye kuvishwa. Mwenyezi Mungu atakulisha, Mwenyezi Mungu atakunywesha, Mwenyezi Mungu atakuvisha. Qala rajul limansuri Alhallaji ausini, mtu mmoja alimwambia Mansuri niusie. Faqala, akasema hiya nafsuka, nafsi yako, in lam tashghalha, usipoishughulisha, shaghalatka, itakushughulisha nafsi yako hiyo. Usia wangu mkubwa ni hiyo nafsi yako, usipoishughulisha itakushughulisha. Ndio maana kuna watu hawakuishughulisha nafsi zao kwa dhikri ya Allah, matokeo yake nyoyo zao zinawashughulisha kuwapeleka kwenye vigodoro popote vitapochezwa. Fayambaghi likulli ahadin an yashghala nafsahu, kunatakikana kila mmoja aishughulishe nafsi yake biamali lkhair, na matendo ya kheri, hata la tashtaghila bihawaha, mpaka isishughulike na mapenzi yake. Wala yahtamu laqilu, wala hauzuniki mtu mwenye akili timamu, liamri dunia, kwa jambo la dunia. Lianna alhamma walhuzna, kwa kwamba hamu na huzuni, la yaruddu lmusibata wala yanfau, hamu na huzuni hairudishi nyuma msiba wala hainufaishi, bali yadhuru bilqalbi, bali vinadhuru moyo, walaqli, na akili, walbadan, na kiwiliwili. Wayukhillu biamali lkhairi, na huzuni kawaida inaharibu matendo ya kheri. Bal yahtamu liamri lakhira, bali mtu anatakiwa ahuzunikie mambo ya akhera, liannahu yanfau, kwa kwamba yananufaisha. Wa amma qauluhu alayhi salatu wassalam, inna min adhunubi dhunuban la yukaffiruha illa hamu lmaisha, hakika pana katika madhambi madhambi ambayo haiyafuti madhambi hayo ila huzuni ya maisha. Falmuradu minhu qadru hammin la yukhillu biamali lakhira, makusudio hapo ni kiasi ambacho hakiharibu matendo ya akhira, matendo ya kheri. Wala yushghilu lqalba shughlan yahillu biihdari lqalbi fi salati, wala asiushughulishe moyo shughuli ambayo itaharibu kuhudhuria moyo katika swala. Fa inna dhalika alqadara min alhammi walqasdi min amali alakhira, hakika kiasi hicho, fa inna dhalika alqadra, kiasi hicho kitakachokuwa kimeruhusiwa ni kiasi kidogo tu hicho kinazingatiwa ni katika amali za kheri, katika amali za akhira. Wala budda litalibi lilmi, hapana budi kwa mwanafunzi min taklili alaiqi dunyawiya, na kupunguza anasa za kidunia, bikadri lwusi, kwa kiasi cha uwezo. Walihadha ikhtaru lghurba, na kwa ajili hii ndio maana walichagua wanafunzi kwenda ugenini, kwa sababu kama hapa kama ndio kwenu, ukisikia Zanzibari kuna jambo wataka uende, kuna bahari hapo chini wataka ukaogelee ushinde huko na mambo mengine. Lakini ukiwa uko mbali, kuna mambo mengine utayaacha, aidha kwa sababu ni mbali, riski huna, ni ndogo ndogo, Pengine ni mgeni wa haya maeneo, pengine kutakuwa na vitu vingi vinakuzuia wewe kujichanganya na anasa za kidunia. Ndio maana tulikuwa tunapiga vita sana hapa, mtu kuwa yuko chuoni hapa alafu eti ni hodari wa kuangalia Osman Bey, yaani mtu yeye saa 4 aende akakae kwenye mabanda ya watu huko aangalie TV, na kwa kuliangalia hilo, haya yaliyosemwa haya, anaweza kujizuia mtu na anasa za kidunia, lakini aghlabu kuwa mtu hayuko katika eneo lao, na wanakuta kila ambavyo watu wanaambiana na wakasikizana, lakini wengi katika waliokuwa wenyeji hapa utaona mtu humuoni. Ndio maana leo hii kuna watu hawalali hapa chuoni na hawana taarifa yoyote, maskini, hawana taarifa yoyote walioitoa kwamba sisi tunalala nyumbani, tuna udhuru huu na huu. Kwa hiyo kusoma kuna taratibu nyingi ikiwemo hii. Kwa hiyo ili ujizuie, uwe mbali na nyumbani kwenu, wachane na mambo hayo. Kuna wale hata ambao wamejaliwa simu. Simu yako wewe ni ya umuhimu sana, sababu mzazi akipata, ukiwa umeishiwa, ukimpigia tu mzazi anakufanyia maarifa. Hatuwezi tukakuzuia kutumia simu, lakini mbona ni smart. Smart nayo ni nzuri, inahifadhi kumbukumbu. Sasa hivi kuna mambo ya WhatsApp group, naweza nikakufundisha hapa, lakini pia ulikuwa una matatizo wewe kwenye hadia au kwenye nubdha au kifaya, ulikuwa hujaielewa vizuri, na kutumia ile linki unasikiliza wewe kitabu chako kile ambacho ulikipita, lakini hukukipatia vizuri sawa sawa, kwa bado. Lakini sasa isije ikawa simu hiyo ndio umejaza tamthilia, umejaza sijui mambo gani, sijui umo ndani. Hapana, sawa eh? Eh. Kwa sije simu ya mtu siku nikaja nikaikuta ina tamthilia Osman Bey, ina season watu wanapigana, mwamba akakuta pale kumevunjika mguu, mwamba pale akaingia pale akasema naam, hapa sasa mimi namaliza watu wote, lakini kumbe pale eh, aa, nikikukuta una hivyo, maana yake wewe hiyo simu unataka uzuiliwe. Sasa baba yako atanipigia mimi, lakini hii sasa kama itakuwa tunakataza kuweka hizo tamthilia, maana yake akili ishakupa jawabu wewe kwamba je, vikija vikikutwa vitu vingine humo ndani vya ajabu, maana yake mimbabi aula. Sawa eh? Tunachokitambua sisi, nyinyi hapo wote ni wanafunzi, bado mnasoma. Ukikuta simu yako pengine profile ina jina, ina sura ya mwanamke, inabidi unieleze vizuri, akiwa ni mama yako mzazi, akiwa ni ndugu yako wa tumbo moja, hasikesi hakuna. Lakini hata binamu yako wa kike, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mtoto wa baba mdogo, ndio umemweka kwenye profile pale, au wanaita screen nini, wallpaper na nini, yani kwa namna yoyote ile ni kosa na hatuliruhusu. Tuko pamoja eh? Eh. Kwa hiyo na pia ni katika anasa hizo, maana anasa ni kila jambo ambalo la kuburudisha, si mwenyewe ukikaa ukimwangalia vile wasikia raha eh? Eh. Kwa hiyo haturuhusu kama kuna mtu simu yake ina nini, na tukiamua siku tunaingia kwenye mafaili ndio tukazikuta umezijaza hivi, nitakuuliza huyu nani? Ah, huyu ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa mama sijui ni mdogo wetu wa mwisho, huyu ni dada yetu wa kwanza. Sawa. Wale watakao kuwa maelezo yao hayaeleweki, maanake sio maharim. Picha zao tukiziona ndani ya simu yako zitasababisha simu yako iwe ni performat, sawa eh? Nafikiri mengi tutakuwa tunaendelea kuambiana, lakini kikubwa tunataka kuwe na nidhamu, na hilo jambo hilo ukiliweza, faida yake inakuja kwako wewe mwenyewe, unafanikiwa kupata ilmu, sawa eh?
Kwa hiyo atakana upunguze anasa za kidunia kwa kiasi cha uwezekano. Walihadha ikhtaru lghurba wala budda min tahammuli nasab, hapana budi kuvaana na tabu, kuzikubali tabu, almashaqa fi safari taallumi, katika safari ya kujifundisha. Kama qala Musa, kama alivyosema Nabii Musa salawatullahi wasalamu ala nabiyina wa alaihi, rehma ya Mwenyezi Mungu na amani yake imshukie mtume wetu na imshukie yeye Nabii Musa. Alisemaje fi safari taallumi? Walam tukal anhu dhalika fi ghairihi min alasfari, na halikunakiliwa hili kutoka kwa yeye katika safari yoyote isiyokuwa safari ya kujifundisha. Alinakiliwa akisema laqad lakina min safarina hadha nasaba, imetupata katika safari yetu hii tabu. Na wengine wakaifasiri moja kwa moja aina gani ya tabu inayokusudiwa pale, njaa. Ndio maana ikawa matwali ya maneno yetu itina ghadaana, lete nini chakula chetu. Basi inshallah tuishie hapa, wallahu wa rasuluhu a'lam.